Hatimaye itawasilishwa katika mkutano wa pamoja wa wabunge kutoka chama tawala cha UDA na ODM. Lakini hata ripoti hiyo inapotarajiwa kuwasilishwa kesho, swali ni je, Wakenya wa kawaida hasa vijana wanaelewa kile kinachohusisha?
Ripoti ya NADCO inatarajiwa kuwasilishwa kesho. Hata hivyo, utekelezwaji wake umekuwa ukizua mjadala mkali. Upande mmoja, wafuasi wa serikali wakiisifu kama ramani ya mabadiliko. Upande mwingine, wakosoaji chini ya vuguvugu la Linda Mwananchi wakikosoa vikali utekelezaji wake. Lakini je, wananchi hasa vijana wanaelewa kile ripoti ya NADCO inahusisha? Tuliongea na baadhi yao na wengi walikuwa na ufahamu mdogo au hata hawakujua kabisa kuhusu ripoti hiyo.
Personally sijui ni inahusu nini. Ndio nimeisikilizia kwa news, lakini in detail kenye ilikuwa inaongelelea mimi mwenyewe sijui.
Zile vitu wanasimamia, hizo stories za electoral, high cost of living, pia zikuwe addressed hapo ndani because iliformiwa 2023 after talks ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza.
Baadhi wamesema kulipaswa kuwa na uhamasishaji zaidi ili kupata ufahamu bora kuhusu ripoti ya NADCO.
Nataka pia wago kwa street wakieducate wasee because unapata msee hajui kuhusu NADCO, hajui kuhusu hiyo committee. Utasikia tu committee zimeformiwa, but hizo committee ziko wapi? Ukitoka hapo nje hadi ulizie hiyo committee hakuna mtu anaing'ama. So ningesema pia ile education kwa wasee, wana raia tujue NADCO yenyewe nini inasimamia.
Kelvin Kiarie, mwakilishi wa vijana katika kamati ya NADCO, anasema kuwa idadi ya vijana waliohudhuria wakati wa vikao vya umma ilikuwa kati ya asilimia 50 hadi 60, na vijana wengi waliibua masuala kuhusu ajira na nafasi za kazi.
And their major concern was basically about employment. We even discussed with them about our recommendations, which will be in the final report, and to the Public Service Commission on how we can do away with the aspect of experience, years of experience, because some of the jobs that have been advertised that even fit young people, with of course with their certification, they require 8 years experience. So a young person is asking genuinely, where can I get experience of 8 years to apply for this job? And yet I graduated in 2013, 2014, and I'm still yet to get a job.
Kiarie ameelezea kuwa utekelezaji wa ripoti ya NADCO umefikia asilimia 85 na amesisitiza kuwa ripoti ya NADCO imelenga masuala yanayowahusu wananchi wote na kuongeza kuwa kamati imeweka mikakati ya kuhakikisha mapendekezo ya ripoti hiyo yanatekelezwa.
So what we have done in our recommendations is we have segmented each and every
Na juhudi